Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tunaexpecta, tukidhania ni rahisi kuipenya. Maisha States, Maisha States.
Yeah, ni aje wasee about Maisha States. Na safari mrefu leo mazee, naenda kuchukua some electronics wife amenunua. Kuja tumeanza stori za kwenda tizi, kuna kitu moja itwanga community center huku kwetu, itwa Plymouth Community Center. So kuna place za tembea ile indoors. Juu mazee leo temperature ni sub zero mbaya sana leo. Sub zero mbaya, yani mbaya, sub zero. So unaenda indoor. So tumekuwa na hiyo culture tangu ni do hizo mastori za diet the last 2 years. Tumekuwa to make progress ile 1 2 1 2 kitry ku keep fit, kuongeza manini kama exercise regimen kwa lifestyle yetu polepole. So wife ameamua ninunulie ma earphones nikienda kutembea, at least na kitu ile naweza sikiza kama naweza isikiza kama mbona kitu iko hivi bana, chika tu hivyo, naweza isikiza kama as I'm walking naisikiza. Unaona sasa itakuwa poa hivyo. So ndio ameibuy already, iko place inaitwa Best Buy, lakini the only store ilikuwa nayo iko kama couple of maybe 40 minutes away, kitu kaa hiyo. Best Buy ndio ni kampuni ya Minnesota, Best Buy, lakini iko nationwide. Umeona, the whole of US. Huko ndio buy my electronics. So I'm on my way na kuchukua hiyo burungo. Kama kawaida, si show face yangu, mtaona tu kamera ya mbele na nyuma. Juu sasa atakuwa na machinery ama vipi? Ndio hiyo scenery basi. Siko job leo, it's too cold to work. So leo na kesho tuko off kiasi. Ndio hiyo sasa inakaa hivyo sasa. So mazee, niko on my way naenda hiyo place inaitwa Best Buy, iko Eagan. It's a couple of miles drive. So wale wasapenda kuona ma views, ndio hii view basi. Kuli snow weekend, that's kuna snow kwa ground kidogo na ime freeze. Barabara inakaa white jioni, ile chumvi chumvi ile ime stick. Umeona sasa? So nimeget opportunity moja ya kumake video ingine tena. Hiyo place naenda inaitwa Eagan. Pia nina story ya huko. Huko ndo nilianzia, nikitoka kwa airport nienda Eagan. Lakini hiyo itakuwa story ya siku ingine bana, juu it's too cold right now. Na mekia vida baadaye. Wacha nifunge kitu ya flex bana. Hii ni nini ya? Tuangaje flex. Ah, wacha ikae tu hivyo. Ikae tu hivyo. Ikae tu hivyo bana. Too late. So hii ni freeway ya kama inaitwa bypass, inaitwa 494. Hiyo zunguka around Minneapolis St. Paul. So kuanzia hapo inaenda south na east inaitwa 494. Ama niseme 494, 494. Alafu kuanzia mahali 94 kuenda north na west inaitwa 694. Hiyo ndio difference sasa. Ni kama L na L zimewekana hivi. Hizo ni maloops za hapa hivi. So this is one of the loops, 494. Teremka sasa inaenda all the way, inaenda mbali sana by the way. Nimeona tu juu niko peke yangu, niko silent. Ni make at least maybe kama hii video ita make it. Unajua siwezi jua by the way. Sometimes mu make video napata it never made it, it never made the cut. Naona sasa inabidi ni abandon. Lakini I think ita make it. I think so. I believe so. Tuko na nini? Tuko in good faith. Ita make it hii. Hopefully. So ndio hiyo bwana, so ndio hiyo natembea sana, drive mdogo mdogo hapa kwa highway. Speed limit ni 60 miles an hour. Mimi na drive 60. Why am I driving 60? Kwa sababu ndani watch niko na evidence. Sitaki kujiuza. But kawaida mu driving wewe wacha tu. My secret, shh, don't tell anybody. Ndio hiyo sasa. So nakununua, so buy vitu all the time. Musamanga I don't like it when I'm home. But leo si mimi nimenunua, ni wife amespend. So yani amejustify mpaka ameninunulia mimi. Unaona sasa? Sema well, okay. Ni hizi ma Bluetooth earphones zile ndawashow. Labda nda unbox, I don't know, tutaona. Nikichukua ndawashow. Hii video nataka kuimake kwa hii video, nikishaka hii video unboxing. Sasa we are going to pick them up. Mu make video kama na drive juu that's the only time niko peke yangu. Unajua kama ni kabuda una watu wengi msee, kunanga time nyingine bana. Utangoja uchoke. So na drive kama mtoto mzuri leo, mdogo mdogo tu. Niko na play ngoma vibaya sana, nimeblast ngoma mbaya sana, but juu niko na nyinyi, mimi mtoto mzuri bana. So also the curiosity camera natumia hapa mbele, hii ni DJI Action 5, alafu kunyuma ni DJI Osmo Pocket 3, alafu pia niko na ingine hapa Osmo Pocket 3 mbili. So ila bado ndaweka hapa iniangalie.
But sija figure out how kuimount bado. Na usiku najaribu. Alafu hiyo Action 5 ndio hii nini yake, stick yake nini? Vlogging stick. Umeona sasa ndio hiyo. So tuko na nimeingia DJI full time. Drone yangu ni DJI Action 5 Osmo 5 mbili. Niko na mbili by the way. Usiniulize kwa nini. Usiniulize kwa nini by the way. Ni hivyo tu. Nimezipenda kwa usiku. So nafaa kukija kumount hapa hivi, ni mount hapa temporary. Ni make video basi. Sijui kama napata kitu temporary ya kumount hapo. I don't know if I have anything. But tutaona tu yani. We'll figure it out. Kama kwa giza hivi. So tuna flow tu mdogo mdogo bana. Tuongee topic gani bana wase wangu leo hata sijui. Mwoga na shikarada. Enjoy view tu, enjoy view. Sasa ni kama sunset in a way. Sasa ni kama almost 6. So we are improving. We are gaining daylight. Unajua the shortest day of the year ni December 25th. So kuanzia nini summer ikiisha tukiingia fall after maybe August hivi September, mid September tunaanza ku lose my hours. Sijui itangaje, itonga kama hiyo December hiyo winter solstice kitu kaa hiyo. Sikumbuki hizo mawords by the way. But tuna lose time. So unapata tuko na very short days na longer nights. So by 7 sometimes by 8 ndio sun ina rise. By 4 imeset. Unaona sasa? So kwa unaenda job, kwa job 7 before unaenda job na giza, unarudi home na giza 24. But after December, because tuko February sahi, we started gaining time. Sahi ni 6 bado giza haijaingia. Iko a month ago, sahi 6 ingekuwa total darkness. Hii ni phenomenon ya Northern Hemisphere. Ka you understand hiyo. So now that tumeanza kugain time, kuna ile seasonal depression. Hiyo happen. Seasonal depression. Ile unafeel kama uko locked out of everything. Unaona sasa? Ni ngoma ina play ama nini? Nasikia ngoma mahali. Ama hizi gari ziko too loud. Unaona hiyo BMW X5. Hii niko na kununua gari yangu next, lakini nimechange mind siku hizi. I don't know. Nikibuy hii gari kwenda kuichukua, bro ni drop na BMW X5. Akamempatia gari yake ilikuwa service X5. Nikaipenda sana by the way, ilikuwa rigid. But I don't know, maybe I will, maybe I won't. Sijui sahi. Priority. Goal yangu zinachelewa za kubuild biashara, so I'm a little bit picky. Unaona? I'm a little bit picky na priorities za kununua gari za fun. I mean, what's wrong with this car? Nakaa naye for a while. So ndio hivyo bana mase, ile una try tu ku angalia over the road truck ule mrefu bana. Angalia. Hii ni Kenworth T688. Unaona? T680, T680. Hii ni over the road. 88 ni dump truck. So tuna safari mrefu sana hapa hivi. Barabara zinakaa hivi. Bado sionyeshi face. You don't really need to see my face according to Edwin Sifuna alisema hivyo. Don't show us your face, our face. Show us. Okay, I'm doing that. Hivi ya usiku si kali sana but well, sijui. Ndio nimetoka home bana. I mean, sikutaka kutoka home kuna baridi sana. Ni ile tu wife ameniambia, "I just bought this thing, can you go pick them up quick?" Namuuliza, "Where?" One is in this store. Akaniambia hapana, hapana. Tafuta store ile kuna everything at the same spot. Ndio ni make one more trip. So that's it. So tumenunua zile over the year, sijui zinaitwaje by then, nimesahau jina. Nimesahau jina. Nazibuy, you'll see them. Mimi sikuwagi na nimeanza kwenda speed sana ama vipi? Nimesahau mnaniona. Ah, na maintain tu, na maintain. Nimesahau hii gari yake yako weird hii. Si, in a good way, in a good way. Ni ile iko na ni V6 supercharger. So ukikanyaga hivi usahau utapata uko umemaliza gauge mzima bana. Alafu gauge ni digital, unaona hii ni digital digital both sides. Just in case naonyesha tu by the way. Mupenda kuwa na hii view. Kuna view mbili. Kuna hii view zinakuwa kubwa ama inakuwa ndogo. Mupenda ndogo ndio map na map. I like seeing where I'm heading to. Hata hiyo Ford Transit ndio inanga map na nikatianga nimezoea kuona map kwa mbele yangu. Ni safari kiasi by the way. Utafika tu yenyewe, utafika, si big deal. We will get there. Labda nawapeleka loop mzima, nianzie hapa alafu nirudi hivi na the other side. Itakuwa giza usiku. But lazima nikuwe na mount fulani. Sijui kama nina mount yoyote extra. Ni change hapa hivi niweke DJI ndio muone usiku views. To conquer 494. That would be a good drive by the way.
So napenda kuona hizi ma scenes, driving scenes. Ni juu kuna baridi nje, by the way, na mimi si natural vlogger. Vile mimi niliwaambia mudu ingie YouTube part time. Na kusema kweli kabisa, to be honest, I don't really care about hii pesa ya YouTube. I mean, if I got it, I appreciate, lakini si ati I'm not doing it for the money. Nataka tu kupatia wasee the things that I never had growing up. Hiyo advice hiyo, ile mtu anakuguide anakwambia ni aje, fanya hivi na hivi na hivi uta succeed. I didn't have that. So mimi nasema ndabaki kana napatia na hiyo information wasee wajue. I know how it feels like. Nilikuwa Kenya, niko na best yangu mmoja tuli grow up na yeye, aitwa Jose. Jose alikuwa anapiga simu na yeye naongea, I feel like niko States already just by talking to him. Hatukuwa very strong na siku ilikuwa siku ya MySpace na Facebook, I think. The Facebook. Sijui, I don't know what happened to MySpace. Ilikuwa hiyo ndio the first social media. Nikaamua tu mi ndawashare tu information, by the way. I'm very serious. Hizi tumwambia sikuwa na joke. Take them very seriously. Utashangaa. Kama naweza do review, naweza waambia tu hivyo kweli kabisa. Unaanza na nini? Chukua passport number one. Chukua passport. Mbona nasema ni muhimu sana kutoka Kenya? Sisemi ati wewe toka Kenya alafu rudi. Just go visit alafu rudi. You don't have money, don't worry. Kama una pesa wewe uko broke, enda utafute job. Tafuta job. Wachana mambo ya ati sina niko broke. If you need money, you'll get money. Mimi nakwambia kweli kabisa. The only thing you never get back ni time. Time ndio very crucial. You never get time back. If you lose time, you never get it back. Lakini you'll always make money. Chukua passport number one, toka nje ya Kenya, enda place something different from Nairobi. Kampala ni almost, I mean, Kenya, Nairobi imeshinda Kampala. I mean, come on. Ama Tanzania. Tafuta country ile iko a little bit different. Maybe South Africa. Enda visit South Africa one week. Kama huwezi enda, huwezi afford, tafuta job Dubai. Enda ufanye job Dubai. Kwa nini? When nilisema a couple of days ago kwa stream, Dubai, you the city itself, iko sijui ni first world, yani iko more than first world. Ukienda Dubai, there's no city in America that looks like Dubai. So that's the best, one of the best of the best city utaona. So ukishaona Dubai, hata kama ni job, you don't have money, you're broke. Go there as a laborer. Still, hiyo my point hiyo kufungua akili, itakufungua akili. Because now you're going to get an experience outside your country while getting paid and making money. Unanielewa sasa? Hiyo ndio trick ya kwenda out of the country. Muhimu sana hiyo, by the way. Very important. Just go out of the country. Ukishatoka nje, sasa niambie. Hata kama check on me, nitumie message. You know my contact information. Niko Maisha States Facebook, Instagram, is X. Mi sipendangi X, honestly speaking. Sipendangi X, lakini niko na X pia, kuna Maisha States X. But focus na WhatsApp, Facebook, hata YouTube comments kwa video. Niambie Albo ni aje, tuma hata WhatsApp useme niko Dubai, nimekaa hapa hivi, niko Middle East, nimekaa 6 months, ulisema ukweli. I'm not lying to you. Itakufungua akili. What do you think I should do next? Nikuuliza na job gani? Self improvement. Sisemi ati usitoke Kenya ati mi kusema kweli, if it were my wish, ningerudi tu mtaani niishi mtaani. Hakuna weather poa kama ya Kenya, by the way. Especially ya Nairobi. Mi ni mtu wa Nairobi, nilizaliwa Pumwani huko. But weather ya Nairobi, you don't have to worry about the weather. Ni mvua tu once in a while. That's it. Hapa kwetu tuna baridi, tuna snow, tuna kila kitu. Jua inapotea saa zingine unaona clouds the whole week. Ni stressful, by the way, honestly speaking. Unaona? Home ni poa. Hata mwambianga wife, you've never been to Kenya. Sio utaenda Kenya hivi utasema to move. Hata mimi nakumiss, hajaitoka, ameenda tu Nicaragua huku South America ama ni Mid American, Nicaragua. Ni ameenda huko hivyo. Sijui alienda kama ako how old na alikuwa akikuwa kole kitrip hivi. So tukamnaye Kenya aone atashangaa. Yeah, ni summer 9 months. Alafu winter ni ile winter yenyu ile ya July ile. Hiyo si winter msee. Mimi nilizaliwa July, mimi ni msee wa July by the way. Lakini Nairobi ni very good weather. Not too hot, not too cold. Kama una do utakuwa poa sana, I think so. So sijaambia mtu ati toka home uende uishi foreign country. I've never said that. Usini quote, you'll be lying. I never said that. Kile nimesema ni ile kuwa motivated kudo kitu itakusaidia kwenda mbele. Hiyo ndio muhimu. Sasa, yani una do something ile extraordinary. Jitoe, enda Middle East, learn some things. Hiyo knowledge hiyo. Mzee utajipata kwa States. Kuna watu wangapi najua walianzia Middle East na kwa States? Paul ni the best example. Namjua ni best hata nafaa nimtafute. Mimi msahau by the way. Hii uzazi inanisumbua kichwa.
Niliambia Paul I come to do video na yeye ndio ajue hizi vitu. Unajua sometimes nimshike mkono mwambie, "Hebu Paul, hivi ndio do video." Akiona ile workflow. By the way, hata mimi kusema kweli kabisa, why am I doing YouTube? Hii style sometimes you have to see somebody do it ndio ufanye. Na mtu anakushika mkono. Mimi nili hang out na Ibra. Ibra ni breed ingine. Mimi sikudanganyi mpaka leo. Ibra ni Ibra. Yani yeye like he was born to do it. Kusema kweli. It's very natural to him. Yeye anataka kuongea tu. Maybe ni ile responsibility imemshika. Unaona, we are losing. Ndasema hivyo mpaka the last day. Si kwa ubaya. Ibra ni kama yeye kuacha kudo video alikill so many talents. Na nilimwambia Ibra, unajua these things you're doing si kitu kama it's not just for you. There's somebody who needs to see you do it ndiye aifanye pia. Unaelewa sasa? Hakuwa anaelewa hivyo bado. Maybe I don't know, sometimes you can mi mujuanga hivyo, mujuanga nikam realize my simple life, hata kama as boring as it is, inasaidia watu 400. Hii simple life hii. Bora kohoa, kuna baridi sana by the way, -2 Fahrenheit. Acha nionje maji labda naongea sana. Na safari mrefu sana by the way, amnyia mjui bana. Nenda mbali sana. Maybe niko halfway sahi. Unajua sometimes somebody has to see you do something ya kuamini. Unaelewa? Usisahau hivyo. Somebody has to see me, anione. Inakuwa real. Unajua ile kuna book nilisoma. I don't remember where nilipata hii information. Mimi si wadanga. Si ni gari yangu, simuona long enough kujua hii ni gari yangu. Hii ni gari yangu by the way. So ukiona nikidrive hii gari, what makes you think you can drive this car? Hiyo niambie. This is gonna be one of your car. This itakuwa gari ya Monday ama ya Friday, sijui. You know, what makes you think? Mi naamini kabisa, I'm not kidding. No, maybe you think I'm kidding. If this is your thing, gari kama hii inakaanga hivi usiku by the way, sijui inakaaje kila na usiku. But what makes you think you won't drive this car? Nothing. Anza tu kuenda progressive towards your dream, utashangaa. Utaamka ujichune useme, "What happened to me?" You're pinching yourself. No. Utasema hii ni uongo hii. I'm telling you man, kama ni gari, this is nothing. Najua ni kama status symbol. Mtu akiona, "Hey, Alboy, you driving Audi akana domo." I don't feel it. Mimi deep down mimi ni maskini bado. Hata I wish nilikuwa na more na more nini. Which is good. Asemangaje? Kama wewe ushakuwa, if you are a jackass all your life, then you become rich, you're just a rich jackass. Sawa, which is terrible. But if you're a good person na you're broke, when you get money, you're gonna be a rich good person. Sawa? So I'm not saying that about myself. Musamanga hivi. Nataka kuwa na ile roho safi na positivity. That's what I'm trying to do. So if I ever make money, more money than I need, exponentially more money than I need, I'll use that to help people. Practical. Si ati ile kusema sema tu nawaambia ni kama politician. I will spend my money to help people's life ama ku uplift life ya watu. Sahii siwezi. Ukiniomba pesa kunyima, don't take no offense. Hata mimi sina. But then it's a mistake useme, "Hey, but Albo making do." Hiyo do ni ya biashara, si yangu. Naona ile kwa discipline, kuna discipline fulani ya business. Sijui naweza explain aje. I don't know how much time we have. Kuna tax brackets, sawa, kwa taxes. Nimesahau which. Kuna kama 10%. You know, so make between whatever figure to whatever figure. Next I think ni 12%. Ingine ni 22%, 24%. Alafu na 32 I think, 34 na 37 if I'm not wrong. 10, 12, 22, 24, 32, 34, 37. 7 tax brackets. Sawa. So mimi if I want to maximize because niko married, I'm married, married couple mnapewa discount. So mimi na wife tukimake kitu tuseme 100,000 tuna fall under the second tax bracket. Kwa nini? As a couple. But kama niko single ndakuwa two tax bracket above. Unaelewa hivyo? So kuwa na kampuni, just vile nisema kwa live moja couple of days ago, ilikuwa nini? Nasema hivi, learn the rules kwanza, understand the rules. Once you understand rules, clear. Usisikie ati msenge nyo, sijui Nairobi gossip. If it's a legal matter, tafuta legal help kwa lawyer. Learn the rules. Then what do you do after learning the rules? Play by the rules. That's it. Learn the rules, play by the rules. So how much do I pay myself? A reasonable wage ya employee because I drive my truck. Sawa.
Kwa nini? I don't want to be above everybody else. Juu unakuwa suspicious ama unakuwa disadvantaged because you end up paying more taxes. Haya, so what do I do? Every amount of money najilipa from the business, from my business end, nikijilipa hivi kidogo. Do you know what happens to that money? Ina register kama expenses ya business. Sawa? So hiyo nime take out. Wacha nipatie example, for example, kama ni example poa. Suppose I make 100,000. Hii ni example to I make more than that. But ile for the reference, ile I want to encourage you guys. Suppose I make, okay, 300,000. To me 300,000. That's what I made last year. 300,000 kwa gari moja ama gari mbili, sijui sikumbuki figure. Kwa one company kuna iko na kitu moja ya 300,000. Sawa? From 300,000 nipate truck payment ni yoga kama how much? Sijui 40,000, 50, 45,000 supposedly. Sawa? Tuweke 40, alafu insurance ni so 50. 50 ni insurance na truck payment. So nabaki na ngapi? A quarter million. Sawa? Ni truck mbili, truck moja ama truck mbili. Maybe truck mbili, inaweza kuwa more than that. Hiyo ni truck moja nikisema hivyo 45. Tuseme truck mbili, maybe ni 75. Plus insurance the whole year, maybe another 15,000 or something. Or I don't know, how much is insurance? 15. Seme 100,000 ni truck payment na insurance. So how much do I have left? 200,000. Kwa 200,000, because mimi ndio na do job, mimi ndio primary provider, ndapewa tax break up to 100,000. So mwambia wife hivi, officially I will make 96,000. Sababu tax bracket inaanzia 98. So I'm just slightly below the next tax bracket. So unajilipa ile tu the highest but the lowest to the next tax bracket. Example tu, by the way. Mimi naambia tu siri, by the way. I'm telling you the truth. Hii ni ukweli kabisa. Sikudanganyi. So utajilipa ile slightly chini ya the next. Ile ume maximize but ume minimize usihit ile target ya the next one. Sawa? And that makes sense? Poa poa. So now, according to the business, it paid off 98,000. It paid off nini ingine? Maybe hiyo nini hiyo 75,000 plus insurance. So how much does the business have left? 100,000. So maybe niko na dereva. I pay drivers, the driver make how much hours zake. Let's say ni the driver made 50,000. Business hapa kina ngapi? Na 50. Hypothetically, by the way, using these figures too. So naongea juu ya truck mbili, hizo ni truck mbili. Job ya truck mbili. So nini nishaambia figure. Kampuni moja ilinipatia hiyo 300,000, by the way. Kampuni moja ya truck mbili. Kuna kampuni zingine mbili, kuna ile truck ingine pia na kampuni tatu sijui. I worked with different people. So basically ni hivi, ukichukua hiyo do, so your business made what? 50,000. Hiyo ndio itwangaje au itaaje gross adjustable income au ita hivyo kwa taxes. So how much do I pay? Taxes ya business kama ni LLC ni 15.3%. Sasa okay, so what's 15.3% ya 50,000? Kama ni 100,000 itakuwa 15,000. Kama ni 50,000 itakuwa 7,000. So what will I do? I'll end up paying taxes ya business $7,000. That's it. You see, Domo, if you made 300,000 overall, 7,000 is nothing. Ni point something something, unaelewa? Kwa nini? Because you want to be legal. Hutaki ku ruffle the feathers or anything. You just want your books to kuwa in order. Sawa hivyo? Okay. What next? Umejilipa wewe. So as an employee, because I have three kids, my wife doesn't work and I work, mi ndio sole breadwinner. Kuna zile ma tax breaks because they see this young man is working so hard, anasaidia watu wengi sana, tumpatie break kidogo. Wacha apumue. Sawa? Let's let him breathe a little bit. Sasa, so how are they gonna make me breathe a little bit? Ndapewa juu I have three kids, kuna ile tax breaks. Una deduct from 98, maybe every child ni 4,000. They don't give you 4,000 cash. Wanasemaje? Minus your 4,000 because you know that income you made, you're feeding kids. Kuna hizo ma tax write off kama unapewa ile credit towards the money you spent on these things. Sasa so unapata hiyo 98 kama ni make 96, ukitoa hizo ma break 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 inabaki labda 70. Alafu nitoe tu hizo ma expense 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 zile ziko due, nabaki labda na 50. 50 nimeingia tax bracket gani? Ya lower than maybe ya 10%. Umeona sasa? So it's a strategy you use. No, a strategy, specific strategy unatumia itonga ile to reduce your tax liability. So it could be so much information. Albo anaongea vitu mob hapa hivi. Sawa? Kwa nini? Mimi I have to repeat this to myself bado nikakumbuka. But wewe it doesn't make any sense, but so far so good, you've heard this for the first time. Si ndio? Umesikiza for the first time.
Good. You're doing well. Umeunderstand for the first time kabisa. So that you're doing good. Sasa tumeelewana? Sawa, hiyo ni poa. So that's what you do. Hiyo ni kujilipa ukuwe poa kabisa na story ya taxes. That's what you do every year. But you'll be okay. The government will bother you. Why? Because you're paying taxes. You're doing your thing. So in case your business falls, iharibike, ikuwe na loss, you can go back to the government, kuna kitu inaitwa SBA, Small Business Association. They will lend you money to boost your business again. Kwa nini? Because ukiangalia rekodi yako the last 2, 3, 4, 5 years, you've been doing good. Ni ile kulikuwa na recession, you lost some money because of business. Sawa? Then you recover. Worst case scenario, pia munga na emergency fund. Something that can finance us for at least one year. Hiyo iko emergency fund. But though juu na gari mob siku hizi ni kama nimedig into that kidogo kidogo. Si haiko poa sana, kama maybe 6 months hivi. But that's what you do. Alafu you just keep doing that. Technically utakuwa ni kama ile uko prepared for if anything happens. Naelewa? You're gonna be ready for it. Hautakuwa na shida, you'll be like you're looking, you're ready for any situation. That's where you want to be. Alafu unaishi tu comfortable. So if your business keeps making profit, maybe usha pay off truck mbili tatu, that extra money that you're paying the payment, the best thing to do, useme wacha niende vacation. You can do that, please. I mean, if you need to go for a vacation, go on vacation. Enda vacation kama one month. Spend some money. Ile kutoa mwitanga, watu wanajua hapo wanajuanga ile for a long time, mwitanga royal flush. End of flush hiyo kitu itoe kwa system. Ikutoke. Useme, ah, nishafanya royal flush, so I'm good now. I don't have to worry about this anymore. Sawa, umaliza na hiyo story, royal flush. Kwisha. Then you come back, endelea kufanya job. Msemanga hivyo, siogope kununua kitu by the way. You want a camera, nunua camera. Mi ilikuwa 2 years ago nilisema I'm buying a $4,000 camera. Nilinunua tu. I don't care. Niko na hiyo kamera mpaka leo. Kamera haikuishi bana. Haikuishi. Bado iko. Kamera haikuishi bana. It's still available for me to use. Nilifanya hivyo by the way. So do that. Just do your thing. Kuwa prepared. Kama unaweza help mtu, anza YouTube channel pia. Share your life story. Si lazima uandike book. Somebody alikuwa suggest almost uandike book. Sema who will read the book? People, watu wana ma TikTok videos za 1 minute. Nako na time ya kusoma book, labda audio book. Yeah, maybe I'll do it anyway. But I don't think my story is that interesting. Maybe mimi. I don't know. Publisher, nauliza publisher, what do you think? Should I write a book? Muona sasa? I don't think so. Muona kama my life ni kawaida sana. See, it's ordinary. Ordinary guy doing extraordinary things, according to mimi. See everybody else, just me. Hapa naingia inaitwa Yankee Doodle. Yankee Doodle. Yankee Doodle Doodle Doodle. Ndio hii inaitwa hivyo. Nakaribia. So that's what you do na hii mambo ya taxes. You just live, unakuwa na less stress by the way. Kwa sababu mimi semanga hivyo at the beginning, sema 2 years ago nakumbuka nini ma man cave. If you take care of your business, your business will guarantee take care of you. Hakuna story ingine by the way. Hakuna rocket science. Just take care of your business. No, no. Make sure your business is well taken care of. Usi abuse, usiitumie vibaya, just take care of your business. No, no. Handle your business. You'll be okay. Hautakuwa na shida. Hiyo Best Buy iko wapi sasa? Hata sijui iko wapi. Giza imeingia tayari. Labda nichungulie, nimesahau mahali iko. Iko somewhere hapa hivi. Niliangalia map before nikuje. Ilikuwa mbali sana, but naipata tu anyway. I don't think itakuwa na shida. Naipata tu, iko somewhere this side. Nikuifigure out iko wapi kabisa. So mi sinanga guts za kuingia kwa store kuwa show ndani ya store. You know why? Move vlog kama niko peke yangu. Alafu tuna watoi pia. But if I can go with my wife, tuingie naye kwa store. Namwambia yeye nishikie camera, alafu mimi ni record. You guys will love it. Because sometimes vile mwaga mfupi. I'm not that tall by the way. Mimi ni mseka mfupi tu. I'm 5 5 9, 5 8, 5 9. Depending which shoes I'm wearing. But ni huwaga 5'9, alafu niko maybe 190 pounds, kitu kaa hiyo, 80 90 pounds hapo, ama 200 pounds saa zingine kama nisipolala poa. So 180 pounds, sijui ni how many meters. I don't know meters by the way, but iko 5'9 kama 190 pounds. On my heaviest naweza kuwa 200 pounds sahi, but before nilikuwa 235. Before I was really overweight. Hata hiyo 90 bado ni obese, but I'm working on it pole pole tu. Unajua niliingia diet very strict, restrictive diet, so nikamaliza hiyo story. So hii niko ile I'm trying to adapt ile a lifestyle, how do I live my life bila kukuwa too too extreme na flow tu. So where is the Best Buy? So that's what you do na maisha, unajipanga.
So back to the beginning, kuna juu ya Ibra. Ndio hii Best Buy akia nani nimepita. Oh my goodness. Nda change line hapa niingie. Ndio hii hapa naiona, but sijui, I don't know how to get there. Ah, imeenda mbaya, angalia. Nimeipita. Kumbe imeface nyuma. I'll find it, kwa hapa tu by the way, siko mbali. So that's what you do by the way. Ile tu Ibra kama I think anaendelea. I hope afanya YouTube. Mimi nitakufundisha Ibra mambo ya filmmaking. That's what I wanted. Nitakumfundisha ile, hey, Ibra ni aje? Film mtu film hivi. Fanya hivi, fanya hivi. Nimfundishe makamera angle, vitu kaa hizo. Kwa sababu nigundua hakuwa anajua hizo vitu poa sana. Anajua what he knows, but nimpatie ile extra juice. Juu yeye ni natural. Sikudanganyi mi, no offense. Mi sinanga Ibra si enemy wangu ama anything. Naongea ukweli tu. Ana mashida zake, ni hizi ni kivyake, kama wanampenda wasimpendi, I don't care. Yeye ni natural kwa kuvlog. Iko tu yani it's him, it's yeye. I don't know mbona I exploit. Labda atakam kuunderstand hivyo, atakam kuunderstand. Sometimes kama wewe ni mtu mweusi kama sisi, do these things so people can see you do it. Useme ni show off, just do it for the next person. Mimi ni Gen X. Mimi ni Gen X. Wife ni millennium. Millennial. Tuitwa millennium mama, millennial. Mimi ni Gen X. Watu after wife ni Gen Z. Alafu hao wengine sijui itwangaje wale wageni kabisa. Best Buy ndio hii hapa hivi naiona. So I can't record inside, I'm so sorry. Naweza jaribu, itakuwa sneaky. Labda ndajaribu na phone. Alafu nikam ku stitch kwa hii video maybe. Phone ni easier ku record. Umeona sasa, lakini anything else ndio hii Best Buy, Best Buy hapa hivi. Takuiona kama na view ndio muone poa. Napenda kuwa show. I wish naweza record poa ile bila shida yoyote. Eh, hii imejificha ni aje? Kuko kona fulani hapa hivi risky. Na ndio hii Best Buy. Hapa ni Best Buy ya itwa Eagan, Best Buy Eagan. So isha buy hiyo kitu already. I'm just picking it up alafu niende. No big deal. So ndaingia ndani alafu natry kuwa make a video. I could try, but umaga very uncomfortable because ukiona mtu mweusi unakushuku kwanza. Kama vile ni Mall of America. Sijui ni post hiyo video, ndio post hiyo video by the way. Acha ni park gari, mu park gari kama I'm cheating, naangalia kama kamera. Nimeka mnoma na parking. Sasa afadhali mimi wife ako na gari kuna kamera na bado hiyo park vibaya. Sasa muuliza wewe, hata huwezi saidika wewe. Unaona? You have cameras in your car bado una park kiujinga. Unaona? Huwezi msaidia hata hapo. That's it. Sawa sema ze. Acha niingie hapa Best Buy nichukue hiyo burungo.
Maisha States.
Kama I hope naendelea na hii video. I think naendelea, tutaendelea kuongea basi. Nimetake 36 minutes. Nimekam speedy. Oh, kuko na traffic 6. Oh, traffic imeisha. Sawa. Naingia hapa hivi nichukue kamera kila kitu, tuta continue video in a few minutes. Ama vipi? Tuongee. Tuongee juu ya Ibra. Poa poa.